Mtazamaji wa WEMU Online TV, ninakualika kwa moyo mkunjufu katika chaneli hii, na kwa wewe ambaye hauja subscribe basi ninaomba subscribe yako. Pia waweza kulike, kucomment na kushare ili watu wengi waweze kupata huu ujumbe na kunufaika nao na kujifunza na kujua ni namna gani ya kuvuka katika binti wa kazi ama kijana aliye naye pale nyumbani ambaye haeleweki. Na hii ni sehemu ya pili ya mpango wa adui kuleta binti ama kijana wa kazi kuja kufanya kazi hapa mjini. Kwa hiyo kwa kusikiliza hii kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu James Mdoe Mdoe, basi utaweza kupata ujumbe mzuri kabisa. Na katika sehemu hii ya pili utasikia mawe yalivyokuwa yakirushwa kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu bila kuonekana anayerusha, kiasi kwamba ulinzi uliimarishwa, lakini mawe yakaendelea kurushwa. Kizungumkuti ni muda wa kutoa sadaka. Walipofika kanisani, basi mambo yakawa si mambo. Moja kwa moja ni kuunganishe sasa uweze kumsikiliza mtumishi wa Mungu kutoka makanisa ya Yesu ni Lango la Uzima, kanisa lenye makao yake makuu pale Geita, lakini kanisa la Askofu Mdoe linapatikana mtaa wa Rungwe, Kitunda, jijini Dar es Salaam. Moja kwa moja twende umsikilize, na mimi ni Winifrida Munisi.
Ukiwa na msichana ambaye ni mchawi, anaweza akafanya ishara zozote akabadilika vile alivyo. Na ukitaka kujua kwamba anabadilika, kama ni usiku, ukishtuka ukaenda kumwamsha, haamki. Atageuka, atageuka, haamki. Hujua amebadilika. Yule unayemwamsha sio yeye. Anakuwa mzigo kunyanyuka. Ni mpaka ile roho irudi sasa, arudi kwenye mwilini, ndio anashtuka. Na unaweza ukashangaa akawa na tabia za kuamka usiku sana. Yaani saa 10, saa 9 ashaamka anafanya usafi wake. Kwa hali ya kawaida unaweza kufikiri labda ni yeye anayefanya ule usafi, lakini kumbe anapoamka mida saa 9 kuna jeshi analiazima mahali au analiomba ili limsaidia kazi pale nyumbani. Lakini ukitaka kuangalia unaweza kuwa na uwanja mkubwa, unaweza kuwa na mahali pakubwa au vyombo vingi vimelala usiku jana, lakini yeye akaviosha kwa dakika 20 tu au dakika 10 tu, mtu mmoja vikaisha.
Mtu mmoja.
Sasa usipokuwa na uchunguzi wa namna hiyo, kumbe analeta watu wanamsaidia kuosha pale nyumbani na wewe haujui.
Na hao watu unaweza kuwaona kweli kwa macho ya kawaida?
Kwa macho ya kawaida huwezi kuona, isipokuwa kwa Mungu yote yanawezekana. Maana lazima umwambie Mungu, nimeleta msichana kazi hapa nyumbani. Kila kilichojificha alichokuwa nacho upande wa rohoni, Baba Mungu nifunulie hiki kitu nikijue ni kitu gani. Alafu utashangaa kuna vitu vinaanza kudhihirika, vidogo vidogo vinadhihirika. Na wakati mwingine akiona umeshavijua kwa mapema, hawezi kukaa hata siku mbili tatu, ataaga tu, atakwambia bana, mimi nataka kurudi nyumbani, wananiita, bibi anaumwa, sijui shangazi anafanyaje, baba amesema ni lazima nirudi. Na utashangaa kweli ukichelewa kumpa nauli nyumbani kwao, wanakupigia simu nakwambia kama humpi nauli basi tutamtumia nauli aje. Kumbe wameona tu pale nyumbani ambapo yupo kuna nguvu za Mungu ambazo zimeishinda nguvu aliyokuja nayo pale. Kwa hiyo yale matakwa na malengo aliyolenga kwenye ile familia hayatafanikiwa, baadaye wataumia wale wanaotumia nguvu za giza. Wanamtoa kwako sasa, wanamrudisha wapi? Kwa mtu mwingine.
Na kuna familia ambazo anaweza akapata msichana wa kazi, baadaye mawe yanarushwa kwenye ile nyumba bila kujua, pengine wakaweka na walinzi kupekua nani huyo anarusha mawe bila kuonekana. Hii umewahi kukutana nayo pengine, askofu?
Katika vitu ambavyo Mungu amenifundisha ni kukutana na wasichana wa jinsi hiyo, na nimekutana nao nafikiri wanne ambao nawakumbuka. Lakini wa kwanza nyumbani alikuja muda saa 1, aliletwa na majirani jioni ya saa 1.
Jioni hiyo.
Lakini mimi nilipokuja, wakati naingia na gari na paki gari hivi, akanichungulia na akakimbia. Hakutaka kuniangalia mara mbili, kwa sababu pia nina neema ya kitumishi na nina Mungu aliye hai. Nikamuuliza mke wangu, kwa nini huyu binti anakimbia, amenichungulia na ni mgeni, kwa nini asije kunisalimia? Akalazimishwa aje kunisalimia, akanisalimia. Kesho ikawa ni Jumapili, tukamwambia sasa inabidi tuende kanisani. Yeye tumwambia aje kanisani, akasema naumwa, kwa hiyo hakwenda kanisani, tukabaki nyumbani. Wiki inalokuja nikamwambia lazima aende kanisani. Wakati anasema vile, nikampeleka sasa kanisani kwa nguvu. Tumefika wakati wa sadaka pale kanisani, yeye hakuamka kwenye kiti cha kutoa sadaka, na sadaka alikuwa nayo mkononi. Nikaona foleni inampita, wakati foleni inampita, nikaanza sasa kumwambia kwamba cha msingi hapa, nikamwambia mke wangu nenda kamchukue yule binti atoe sadaka. Akaenda pale anamtikisa kwenye kiti, ni kama gogo, yeye hayupo muda mwingi kanisani ndani.
Kanisani hapo.
Hayupo, alishachukuliwa muda mwingi, wanatikisa hamki, miguu imekakamaa kila kitu.
Ina maana kumbe kanisani kuna hayo mambo mchungaji?
Kuna watu wengi wanachukuliwa sana kanisani.
Eh?
Na hili inatakiwa wachungaji wawe makini sana.
Mhm.
Ogopa sana mchungaji unahubiri afu mtu kalala. Ogopa sana mchungaji unahubiri hata umeruka, umechemka, lakini mtu hasemi amen.
Mm.
Kuwa makini na hao watu, wanakuwa hawapo kwenye kanisa, wameshaondolewa.
Mm.
Watu wao wa ulimwengu wa giza huwa wanaondoa, wanapeleka sehemu zingine, ili asipate moto wa pale au asihusike na ile ibada ambayo ni ya Mungu.
Ili nini sasa? Kwamba atapoteza mambo yake.
Kuna vitu vyao vitaharibika.
Ehe.
Kwa hiyo wanamchukua pale, wanamuondoa. Sasa nikamwambia mwamshi. Wakamwamsha mpaka na mashemasi kama dakika 10 wanamwamsha mtu kwenye kiti, ndio akaamka.
Eh.
Akaenda, alipotoa sadaka pale, tukamaliza ibada, tukarudi nyumbani. Turudi nyumbani jioni mida saa 9 mchana hivi kwenda alasiri, ndio nyumba sasa ikaanza kupigwa mawe.
Mm.
Wakati nyumba ya kwangu, nyumba inapigwa mawe, mimi nikawa nimeondoka, lakini mke wangu akaniambia, kuna wahuni leo wanapiga nyumba sana mawe.
Ya kwako. Mhm. Mm.
Nikamwambia hao wahuni wanaopiga nyumba mawe wa wapi, wakati mimi hapa mtaani najulikana sana? Mhuni gani aje apige nyumba yangu mawe?
Mm. Mm.
Ikaendelea vile, nikawa nimepuuzia. Ilipofika saa 1 usiku mawe yakaongezeka sana kupigwa kwenye nyumba.
Mm. Mhm.
Mke wangu akaniambia, bwana naomba urudi. Wewe unapuuza, lakini naomba urudi, mawe yameongezeka sana.
Mm.
Mimi nikarudi. Niliporudi nyumbani nikakuta kweli kabisa mawe yanarushwa mengi. Na hulioni kama limerushiwa wapi, limetokea wapi. Wachokifanya wao, unaona tu jiwe limedondoka kwenye bati. Kidondoka linadondoka kwenye parking ya magari hapo, yanajaa yale mawe. Na
Na mawe yanaonekana kwenye macho ya damu na nyama.
yanaonekana kabisa.
Mhm.
Lakini bahati mbaya hatukuweza kuyachunguza vizuri mwanzo. Kumbe yale mawe yote yalikuwa yanafanana, yana umbo moja.
Mhm. Eh.
Na yalikuwa yamechorwa kama ramani ya Afrika umbo lake.
Eh.
Kwa hiyo ikawa yanadondoka yale mawe pale chini, tukawa tunayakusanya, hatukujua.
Eh. Mhm.
Sasa tukaenda, mawe yale yakaongezeka, usiku tena yakaongezeka. Siku ya tatu nikawa nimeona kwamba hii sio jambo la kawaida.
Mhm.
Maana mpaka majirani yakawa yanayasumbua. Majirani wanasema, jamani, kwa mwenzetu kuna nini huko? Mbona mawe yanapigwa sana kwenye bati?
Mm.
Majirani wakaniita kikao. Walivyoniita kikao wakafikiri labda na mimi nimekuwa mshirikina, sasa kuna jambo nimekosea, labda masharti. Kwa hiyo wananiadhibu wachawi. Kwa hiyo wakaniitisha kikao, wakaniambia jamani, sina nalo ukijua mimi. Lakini baada ya pale nikaita watu wa maombi na wale watu wakaja.
Mhm.
Siku walipokuja yalikuwa mawe yanarushwa kama moja moja, pa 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 pa, yakawa kama rushwa.
Mm. Yamepungua sasa.
Lakini baada ya wale watu wa maombi kuja siku hiyo, ilikuwa ni kama gari ya mawe inamwaga mawe.
Mm. Eh.
Yaani yakawa ni mengi sana yanarushwa wakati wanaingia wana maombi pale nyumbani.
Wakati wa maombi. Mhm.
Yale mawe yakawa yanapigwa, bati linajaa mawe chini kwenye parking kunajaa mawe. Waliomaliza maombi, mawe yakakata.
Mhm.
Yalivyokata yale mawe tukalala, ndio siku ya kwanza. Hiyo ilikuwa kama siku ya 8 ya mateso hayo.
Mm.
Hayakukoma, wiki nzima mawe yanapigwa Sasa hiyo siku wakati wameondoka, kukawa na unafuu kidogo.
Wiki nzima ina maana. Mhm. Mm.
Kuanzia saa 5 wamemaliza maombi ya usiku mpaka saa 9 tukalala kidogo. Maana watoto walikuwa wanalala, lakini mimi nilikuwa silali, naumiza kichwa ni kitu gani kinachosababisha mawe.
Mm. Ukisema ukae uchunge.
Nikawa nachunga, nimekaa kuchunga karibia siku 3, sioni mawe yanatokea pia nalisikia tu jiwe linadondoka kwenye bati.
Mm. Nje.
Kwa hiyo lilipotokea sijui.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeenda, nakumbuka kule Stakishari polisi, maana mimi naishi Kitunda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaenda kituo chetu cha Stakishari, nikaenda kule nikawaomba, nikamwomba OCD, nikaongea naye, akanipa askari wawili wakuja kuangalia wahuni. Lakini pia nilichukua vijana pale nyumbani mtaani wa kulinda pia eneo tuone ni kitu gani kinafanyika pale kama wa ulinzi shirikishi.
Mm. Kama shirikishi hivi. Mhm.
Wale vijana nao wakalinda, wakasema.